Karibuni sana katika ofisi zetu za chama ili tuweze kuongea na Watanzania katika masuala mbalimbali ya kitaifa. Kama mnavyojua, sasa hivi tuko kwenye wimbi la kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambalo limeanza na zoezi la uchukuaji fomu na kurudisha fomu. Kwa hiyo kama mimi kiongozi wa jimbo la Dodoma mjini na mwenyekiti wa wilaya, lazima ninapoona kuna shida niongee na Watanzania ili waelewe ni nini kinaendelea. Nitaanza na zoezi la uchukuaji fomu na urudishaji wa fomu. Sisi chama Dodoma mjini tumejiandaa kwa ajili ya uchaguzi huu na tumeweka wagombea. Kumekuwa na figisu katika uchukuaji fomu na urudishaji fomu kutoka kwa baadhi ya wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kwenye mitaa. Tuna baadhi ya mitaa ambayo ilileta shida, lakini nichukue fursa hii kuwashukuru msimamizi msaidizi wa jimbo. Amekuwa akitupa ushirikiano mkubwa sana pale kulipokuwa na matatizo kwenye vituo mbalimbali. Nitataja baadhi ya vituo ambavyo wasimamizi wamesumbua. Nitaanza na mtaa wa Chinyoyo, kata ya Kilimani. Mtaa huo baada ya kuona tunawazidi nguvu, waliweza kumtafuta mtu mmoja anaitwa Shabani, ambaye baada ya kufuatilia na vyanzo vyangu vya habari, huyo ni balozi kutoka kata ya Dodoma Makulu, balozi wa Chama cha Mapinduzi, waliweza kumpa fomu ya kugombea bila barua. Nilienda pale, niliweza kumbana yule msimamizi wa mtaa wa Chinyoyo, akutoa ushirikiano, lakini nilivyompigia msimamizi msaidizi wa jimbo aliweza kutoa ushirikiano na tukaweza wagombea wetu kuchukua fomu, kujaza na kurudisha. Mtaa mwingine ambao umeleta shida ni mtaa wa Miganga. Mtaa wa Miganga, msimamizi siku ya tarehe 1 aliondoka ofisini kuanzia saa 2. Wagombea wetu walifika pale saa 3:30 mpaka saa 8:30, na alirejea baada ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa jimbo kutupa ushirikiano mkubwa sana. Lakini tumekuwa na msimamizi wa mtaa wa Iwelewele kata ya Mbabala, naye alitufanyia vituko, lakini tuliweza kurejesha fomu. Sehemu nyingine ni mtaa wa Mwongozo kata ya Chianga, no Sogea Mbele kata ya Chianga. Tulifika, msimamizi hakuwepo kabisa, lakini kwa juhudi za msimamizi msaidizi aliweza kurejea na kuchukua fomu yetu. Hizo ni baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza, lakini kikubwa zaidi ambacho nimewaita kuongelea, sisi Chadema tunao vyanzo vingi sana, na niwaambie serikali ya Chama cha Mapinduzi, kama wao wanajua wamewatumikia Watanzania, waache tuingie kwenye uchaguzi, ndipo watajua wamewatumikia kwa haki au kwa dhuluma. Na niwaambie hata watawala wasijue kila kinachofanyika kwenye ofisi zao, kila wanaokaa nao kupanga mbinu za kuhujumu uchaguzi huu, kwamba kila mtu anapenda. Si kila mtu anapenda dhuluma. Sasa hivi tunazo taarifa za kutaka kuengua wagombea wetu. Mbinu ambayo wanakuja nayo hao jamaa, nimegundua ni kwa nini walikuwa wanaficha, wanafanya siri sana kwenye daftari la makazi. Daftari la makazi limeandikishwa kwa siri sana. Hawakutaka tuone kinachoendelea, hawakutaka mawakala wachukue takwimu, hawakutaka wakala hajihusishe na kitu chochote. Hata sisi viongozi tulivyojaribu kufuatilia namna ya zoezi la uandikishaji linavyoendelea, ilikuwa ni sintofahamu. Yaani ukifika msimamizi anaficha kile kitabu, hataki uone data zozote. Sasa mpango aliokuja nao wa kukata viongozi wetu, Na wagombea wetu ni kusema hawa wagombea hawajajiandikisha kwenye mtaa wanaogombea. Ndiyo mbinu ambayo wanakuja nayo ya kuwaondoa wagombea wetu. Na hao wagombea wanawaondoa sio wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Mpango uliopo ni kuondoa wagombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kitu ambacho tumekishtukia na tumekijua. Huenda waziri mwenye dhamana anajua au hajui, lakini sijui, sina uhakika kama mwenyekiti wao wa Chama cha Mapinduzi Taifa anaweza akaagiza figisu za namna hizi zifanyike, ambaye toka chama Chadema imeanzishwa hatujawahi kuweka wagombea kama tulioweka safari hii, na tunajua tunaenda kushinda, na alishajinadi kwamba Chadema haiwezi kushinda hata mtaa mmoja. Sisi mwenyewe alishasema hatuwezi kushinda mtaa hata mmoja. Baada ya kuona tunawazidi nguvu, wameanzisha plan. Juzi kuna kikosi cha Chama cha Mapinduzi kimezunguka jimbo zima kikiwatembelea wasimamizi wa uchaguzi, wasaidizi wa vituo na kuwapa mikakati ya kuondoa watu wetu. Wamebadilisha majina. Mfano, kama mgombea aligombea kata ya Madukani, wanaona huyu mgombea ana nguvu, wanahamisha jina, wanalipeleka mtaa wa Mapinduzi ambao uko katika mtaa mwingine, kata nyingine, ili ionekane amekosa sifa za kuwa mgombea kwa sababu hajajiandikisha kwenye eneo husika. Sasa mimi niwaombe serikali na Chama cha Mapinduzi waache wa kuondoa wagombea wetu kwa figisu, na yote wanayoyapanga mimi nayapata. Sisi tumejiandaa kwa ajili ya uchaguzi, basi waache tufanye uchaguzi, waache tufanye uchaguzi, waache kufanya figisu ambazo haziwasaidii. Hii ni kuendelea kudhoofisha demokrasia katika nchi hii. Kwenye uandikishaji wa daftari la wapiga kura na daftari la makazi kumekuwa na idadi ndogo sana ya kujiandikisha. Mtu anakata tamaa kwamba ninapoenda kujiandikisha, hata nikienda kupiga kura najua nitakayemchagua hatachaguliwa, wataweka mtu anayemtaka. Na wanaendelea kuwakatisha watu tamaa. Wanapoendelea kuengua wagombea wetu wasiingie kwenye uchaguzi, wanawakatisha watu tamaa ya kwenda kuingia kwenye chaguzi mbalimbali. Kwa hiyo niombe waziri mwenye dhamana atoe tamko na waelekeze wakurugenzi wa halmashauri na halmashauri za wilaya, miji na majiji. Hii mbinu ambayo wanataka kuifanya ya kuengua wagombea wetu kisa kuhamisha majina yao toka walikojiandikisha na kuyapeleka sehemu nyingine, kwa kweli sisi kama chama hatutakubaliana nalo. Na wametengeneza kamati za rufaa ambazo unakuta ukikata rufaa kwa mkurugenzi, rufaa yenyewe imepelekwa kwa mkuu wa wilaya ambaye ni mteule wa rais. Kwa hiyo hata ukikata rufaa kule tunajua hakutakuwa na lolote, kwa sababu wote waliochaguliwa kwenye kamati ya rufaa wote ni watumishi wa serikali pamoja na makada wa Chama cha Mapinduzi na wateule wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao hawawezi kukubali kumrudisha mtu wa Chadema awe mgombea anayeenda kuishinda serikali iliyomweka madarakani, iliyomteua kuwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tunategemea serikali kama imefanya kazi ya Chama cha Mapinduzi isikate watu wetu, ituache tuingie kwenye uchaguzi, sanduku la kura ndo liamue, kuliko wao kujifungia na kutoa na kukata wagombea wetu, ambayo si faida ya nchi bali ni dhuluma na ubakaji wa demokrasia. Kwa hiyo nimeona niwaite niwaeleze hayo ambayo yanaendelea na ambayo tumeyapata sasa hivi. Baada ya kuona kusoma na kuandika imeshindikana, wameamua kuja na mbinu ya kuwakata wagombea wetu kwa kigezo kwamba hawajajiandikisha kwenye mtaa wanaogombea. Karibu kama kuna swali.
Labda hizo hujuma ambazo wanataka kuzifanya, nyie mmezigundua vipi?
Chama cha siasa, chama kikuu kama Chadema, ni lazima tuwe na vyombo vya habari. Vyanzo vya habari vipo ndani ya watu wetu wa chama, na vyanzo vya habari vipo vya aina mbalimbali. Kama nilivyoeleza, si kila mtu anayeshiriki vile vikao anakubaliana na hujuma zinazoendelea. Si kila mtu anakubaliana na hujuma zinazoendelea. Na ndio maana tumewaambia, tunawaambia na tunarudia kuwaeleza nyinyi waandishi wa habari kwamba moja ya kigezo ambacho wamepanga kukifanya hasa hapa Dodoma Ni kukata wagombea wetu kwamba hawajajiandikisha kwenye mtaa wanaogombea. Na hiyo dhuluma sisi tumeijua, ndio maana nimeeleza kitendo cha kufanya ile daftari liwe la siri, walishajua ni mbinu gani wanataka kuitumia. Kwa hiyo kusema tunajuaje, chama cha siasa kisichokuwa na intelijensia sio chama. Sisi ni chama kikuu chenye intelijensia, na ndio maana tunamweleza waziri mwenye dhamana alijinadi kwamba atahakikisha uchaguzi huu unakuwa wa huru na haki, atahakikisha haki inatendeka. Basi akawaambia wakurugenzi wake na wasimamizi wa uchaguzi waachane na figisu, tufanye kazi, tuingie kwenye uchaguzi, wananchi waamue.
Kwa hiyo hatua zipi ambazo mnakwenda kuzichukua sasa ili kuhakikisha kwamba hili jambo litokee?
Hatua ya kwanza ni kama hii. Hatua ya kwanza ni hii ya kupaza sauti kwa umma ili wajue kinachofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hii ndio hatua ya kwanza. Nini kama nilivyoeleza, hatua zinazofuata nyingine za rufaa ambazo zinasimamiwa na mkuu wa wilaya, kuna haki gani hapo? Sisi ndio maana tulitaka tume huru, tume ambayo haitawahusisha wateuzi wa rais, tume ambayo haitawahusisha wanasiasa. Mkuu wa wilaya ni mwanasiasa, japo wao wakishakaa wanasema sisi ni serikali, lakini ukumbuke yule ni mteule wa rais na yeye ndio yuko kwenye rufaa, yuko kwenye kamati ya rufaa. Mnategemea atakuja kutenda haki? Atakuja kusema mgombea wa CCM aenguliwe, mgombea wa Chadema aendelee? Au unategemea mkuu wa wilaya atasema mgombea wa CCM wa Chadema ambaye tunamuona anaenda kushinda kata A aendelee, ambaye yeye anatetea unga wake kaka.